Hoja ya Mheshimiwa Hamisi Hassani, waziri wa kazi na ajira Zanzibar, imekuwa hoja ambayo imeibua, imekumbusha, sio kuibua, mimi naona kama imekumbusha watu kujadili juu ya masuala ya usawa wa muungano na vitu kama hivyo, na watu kuibua hisia nyingine, na imejadiliwa katika namna tofauti tofauti. Wengine wameijadili katika engo ya muungano, wengine wameijadili katika engo ya ubaguzi. Sasa mimi sijui mimi nijadili katika engo gani, lakini hebu naomba unisikilize wakati na mimi naijadili pia. Kwa unajua kuna watu ambao huwa hamjui vitu. Sasa sisi wengine tuko kusaidia na wewe kujua jua ambaye haujui, basi kupitia kutusikiliza sisi na wewe ujue walau vitu vidogo vya ndani kidogo. Sasa hoja ya Mheshimiwa Hamisi mimi naona ni hoja ya kawaida na ni hoja sahihi sana kwa upande wake, ingawa hii hoja inaibua mambo ambayo tunapaswa sisi tuyaelewe kwa upande wetu ambao sio Wazanzibari, na kuna mambo ambayo Wazanzibari nao wanapaswa waelewe, hasa Mheshimiwa Hamisi mwenyewe na Wazanzibari wengine wanatakiwa waelewe pia. Wanatakiwa waelewe pia. Sasa jambo ambalo sisi tunatakiwa tuelewe ambao sio Wazanzibari, tunapaswa kujua kwamba muungano kati yetu sisi na Wazanzibari ni muungano uliowaunganisha Wazanzibari na Watanganyika kwa ajili ya rasilimali za Tanganyika na ardhi ya Tanganyika. Sio muungano uliowaunganisha Watanganyika na Wazanzibari kwa ajili ya rasilimali za Zanzibar na Tanganyika. Hilo kwanza tukao tulijue. Katika muungano wetu tuna Watanzania, tuna Wazanzibari. Kuna watu wawili, kuna Watanzania na Wazanzibari. Watanzania ni akina nani? Watanzania ni Watanganyika pamoja na Wazanzibari. Hawa wanakuwa Watanzania. Lakini Wazanzibari ni Wazanzibari. Kwa katika nchi yetu tuna nchi mbili, kuna Tanzania na kuna Zanzibar. Zanzibar ni kwa ajili ya Wazanzibari, Wapemba na Waunguja. Tanzania ni kwa ajili ya Watanganyika na Wazanzibari. Na ardhi au rasilimali zinazonufaisha Watanzania wote kwa pamoja ni rasilimali na ardhi zinazopatikana Tanganyika. Hizi ndizo za wote, za Wazanzibari. Kwa Mpemba na Muunguja ana haki sawa katika ardhi ya Tanganyika kama alivyo Msukuma, alivyo Mhehe, alivyo Mbena, alivyo Mchaga, alivyo Mnyakyusa, alivyo Mhaya, hivyo katika umiliki na unufaikaji kisiasa, kijiografia, kila kitu ananufaika nacho. Sawa. Ananufaika na sheria za nchi na ananufaika na kila kitu kinachopatikana Tanganyika, huyo Mpemba na Muunguja, yani manake huyo Mzanzibari. Lakini Mtanganyika hanufaiki na chochote anapokuwa ndani ya Zanzibar, anakuwa kama mgeni, hana haki ya umiliki. Kwa anakuwa ni Mtanzania mgeni ndani ya Zanzibar, na Mzanzibari anakuwa ni Mtanzania mwenyeji mwenye haki ya kumiliki ndani ya Zanzibar na Tanganyika. Sasa hoja ya Mheshimiwa Hamisi ukiiona kama ni hoja isiyokuwa sahihi, basi maana yake wewe ndo haujui maana ya muungano. Ni kweli kwamba wanufaika wa kwanza wa uwekezaji wa Zanzibar ni lazima wawe Wazanzibari wenyewe kwa mujibu wa muungano, sio kwa mujibu wa Hamisi. Tusisonteane watu vidole watu wanapokuwa wa kweli. Tusiwe watu tunaogopa watu kusema ukweli. Tukubalini kwanza kujifunza kupokea ukweli, afu tujadili ukweli kujua ni kipi kilicho sahihi. Moja ya adhabu mbaya ya mtu ya mtu ni kukosa akili, ni kukosa akili. Na kukosa akili maana yake ni kugomea ukweli. Kuwa na akili maana yake ni kukubali ukweli. Tukubalini kwanza ukweli. Hilo ni jambo la kwanza. Kabla hatujaona kama tumebaguliwa au hatujabaguliwa, tukubalini kwanza ukweli kwamba Zanzibar, uwekezaji uliopo Zanzibar, rasilimali zilizopo Zanzibar, hizi ni kwa ajili ya Wazanzibari wenyewe ambao ni Wapemba na Waunguja. Kwa tusione kama tumebaguliwa, tumetukanwa, kuambiwa kwamba sasa mahoteli yale ya Zanzibar, sababu hoja yake alijenga kwamba watu wengi walioajiriwa kwenye mahoteli ya Zanzibar, kwenye sekta ya utalii tuseme kwa mfano Zanzibar, sio wazawa. Na akatoa mfano kwamba ameenda hoteli moja akakuta kati ya watu 150 waliokuwa wazawa wa Zanzibar, wazawa waliokuwa wafanyakazi wa pale, Wazanzibari walikuwa 20 tu. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 80 waliokuwa pale walikuwa sio Wazanzibari wazawa. Na ukweli ni kwamba wengi ni wakina nani? Ni watu kutoka bara wa Tanganyika ndio wanaowamaanisha waliokuwepo wengi pale. Sasa kosa lake ni nini? Kama yeye ana dhamana ya kuwatafutia Wazanzibari, vijana wa Zanzibar ajira, kosa lake ni nini?
Kwa sababu mtu wa kwanza anayetakiwa kunufaika na rasilimali za Zanzibar ni Mzanzibari, sio Mtanzania. Ni Mzanzibari. Rasilimali za Zanzibar sio kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya Wazanzibari. Na yeye amegusia kwamba Wazanzibari ni wachache, wasio Wazanzibari ni wengi. Sasa tuwatoe, tufanye mapinduzi, tuwatoe wasio kwa Wazanzibari ili Wazanzibari wetu wanufaike kama ambavyo inapaswa kuwa. Kosa liko wapi? Katika hilo mimi namtetea, hana kosa. Wewe ukiona amekosea, kabla hujamjadili Hamisi kama amekosea, kama amekubagua, jadili muungano wako ndio uliokukosea wewe. Kwa hiyo tusiogope, tusikose, huu ni unafiki. Alafu kujadili jambo ambalo halihusiki huwa ni unafiki. Alafu ni dalili ya uoga na unafiki. Unapojadili kama yule waziri amekosea, wewe aliyekosea ni yule waziri. Yule waziri amekosea, hajakosea pahala popote, isipokuwa yule waziri yupo sahihi 100%. Ni wajibu wake kuhakikisha watu vijana wa Kizanzibari wanapata ajira, na yupo sahihi 100% kwamba mali za Zanzibari rasilimali za Zanzibari, wanufaika wake wa kwanza lazima wawe Wazanzibari. Wewe Mtanganyika unapoingia Zanzibari, Mtanzania kutoka bara unapoingia Zanzibari, wewe sio mzawa, hunufaiki kama mzawa, wewe ni mgeni. Sasa kosa lake liko wapi? Mtu kusema ukweli. Kwa hiyo vijana wa Zanzibar wakose kuajiriwa kwa sababu ya Watanganyika, ya wabara, hapo hana kosa. Sasa watu mnataka mpepese pepese, mfunike funike, mfunike funike, eti oh, amekosea sana, ametubagua. Umebaguliwa wapi? Umebaguliwa wapi? Ni wapi alipokubagua yule bwana? Kwani muungano yeye ndo aliunga ule muungano? Kama umebaguliwa, uliokubagua ni muungano na sheria zako za nchi yako, sio yeye. Yeye anachokifanya ni kusimamia kile kilichopo. Sasa kosa lake liko wapi? Hiyo ni hoja ya kwanza kwetu sisi tuliomuona kama amekosea. Hoja ya pili ni kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Hamisi. Sasa hii ni kwake, na hii ni mtambuka sana, hii ni kwake na Wazanzibari, hili unatakiwa na wenyewe walijue. Naomba tu trace historia kidogo ya kwa nini hali ya namna hiyo ipo Zanzibar. Kwa nini Wazanzibari wamekuwa hawanufaiki sana na uwekezaji mkubwa uliopo Zanzibar, na wanaonufaika nao ni wageni? Kuna kitu kinakosekana Zanzibar, kuna flexibility inakosekana kwa Wazanzibari, kwa wazawa wa Zanzibar, kwa wenyeji wa hiyo nchi. Na hii flexibility tusimumunye, mimi waga sipendi kumumunya maneno. Ndio maana nimwambia tusipende kujadili vitu kiogaoga na kinafiki. Mtu huwezi ukajenga ukaboresha kwa kuwa mnafiki. Huwezi ukaleta mapinduzi kwa kuwa mnafiki. Hata mapinduzi aliyowazungumzia yeye au mageuzi katika sekta hiyo aliyowazungumzia Mheshimiwa Hamisi hawezi akaleta kwa kuwa muongo, kwa kuwa mnafiki. Tuzungumze ukweli. Wazanzibari hawanufaiki na sekta ya utalii kwa sababu ya dini. Naomba niende direct. Kwa sababu ya kizuizi cha utamaduni, cha desturi zao, kizuizi cha udini, cha dini. Wazanzibari lazima tukubali kwamba asilimia kubwa ya Wazanzibari ni Waislamu. Na kwa desturi zao na kwa sheria za dini yao, habari juu ya utalii, kuna vitu vingi sana ambavyo kuna vizuizi vingi ambavyo wao vinawapa ule uhuru wa kufanya zile kazi. Kwa mfano, sekta ya utalii imejaa anasa, sekta ya utalii imejaa mambo ambayo katika dini yao yanapingwa. Mfano, mahotelini kuna pombe, mahotelini kuna kitimoto, mahotelini kuna vitu vingi ambavyo kwao kwa mujibu wa sheria za dini yao ni haramu. Sasa haya ndiyo mambo yaliyowazuilia Wazanzibari kukimbilia fursa za sekta ya utalii Zanzibar, kwa sababu mambo mengi yaliyopo katika hii sekta ya utalii kwao ni haramu. Na haya mambo yakawasukuma wawekezaji kutafuta watu nje ya Zanzibar. Mwanzoni kabla ya Watanganyika kwenda sana, waliokuwa wananufaika na sekta ya utalii Zanzibar walikuwa ni Wakenya. Ilikuwa ni kwa sababu pia ya lugha, na kwa sababu Wakenya kidogo lugha ya kimataifa Kiingereza walikipata mapema kabla yetu sisi, na hii kutokuwa na vizuizi vya kidini, kwa sababu Wakenya wengi ni Wakristo na ni Wakristo wa Kikatoliki ambao wao kufanya hizi kazi, kushika pombe, sijui kushika kitimoto kwao ni halali. Kwa vitu vingi sio haramu kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kufanya zile kazi, kuinteract na zile kazi. Baadaye ikaja hoja hii ya wageni miaka ya hivi karibuni, kwa wale wageni wakaondoka. Kwa waliokuja kunufaika sana na zile kazi za Zanzibar ni Watanzania bara, na ndio wengi pale. Wabara na ndio wengi pale. Sasa unapokuja hoja kwa nini wabara wakwenda pale kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Hamisi unatakiwa ulijue hilo. Wabara wamekuja baada ya kuwepo kwa vacuum Kuwepo kwa gepu, kuwepo kwa gepu hili, kuwepo hii vacuum ya kukosekana vijana wa kufanya kazi kwenye sekta ya utalii Zanzibar ambao ni wazawa. Walipokosekana wazawa, kwa mbadala wa waajiri ikawa ni Watanzania bara. Kwa hiyo Watanzania bara wajaja Zanzibar kwa bahati mbaya. Watanzania bara wamekuja Zanzibar baada ya hii vacuum kuwepo na baada ya nyinyi utamaduni wenu na dini yenu kuwazuilia sana sheria za dini yenu na imani yenu kutokufungamana na hizi haramu mnazoziita haramu, naita mnavyoita nyinyi, na haya mambo ambayo kwenu ni haramu. Sasa wawekezaji wasiwekeze, shughuli zao zisifanyike kwa sababu nyinyi mnasubiriwa kufanya zile kazi. Kwa kama unataka kufanya mapinduzi kwenye sekta ya utalii, mapinduzi ya kwanza afanye kwenye kacha yako, ili itengeneze flexibility, watu wako waweze kuingia kwenye sekta ya utalii. Lakini mapinduzi, mageuzi unayotaka kuyafanya kwa kutamani kuona wageni wanaondoka ambao ni wabara, hayakusaidii kitu chochote, kwa sababu wataondoka, lakini bado swali ni kwamba watakapoondoka, je, sheria za Kiislamu zitamruhusu Muislamu kushika pombe hotelini? Sheria za Kiislamu zitamruhusu kijana wa Kiislamu kufanya kazi kwenye hoteli ambapo kuna kitimoto, kuna pombe na kuna vitu kama hivyo? Sheria za Kiislamu zitamruhusu kufanya hivyo? Sasa kama zitomruhusu, tafasiri yake nini? Kwa bado utamhitaji mbala aje afanye hizo kazi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumza kwa upande wetu sisi wa bara ambao tunataka kumuona bwana kama amekosea, na kwa upande wake yeye anayeona kama sisi tumemvamia. Sisi hatujakuvamia, isipokuwa hiyo vacuum ndio imetuleta sisi, hilo gap na ambao tunaliona lipo bado. Sawa. Sasa na sisi tusikuone kama umetukosea, kwa sababu ni haki yako kuwatafutia Wazanzibari kazi, kwa sababu rasilimali za Zanzibar wala sisi wa bara hatuna haki nazo. Hicho ndio kitu nataka nikizungumze.